Zipo chembechembe zenye uwezo wa kuathiri uzazi katika chanjo dhidi ya pepopunda.
We are yet to ascertain the motive of this particular attack.
Mhubiri mmoja auawa kwa kupigwa risasi kanisani mjini Mombasa. Je, vyama vya walimu vinastahili kusoma kidete katika msimamo wao wa kuendeleza mgomo nchini?
Nisingeweza, kweli nisingeweza kuweza kufanya lolote bila wewe.
Wako wapi? Alivuma sana kwa minenguo na vibao vyake vya chakacha na sasa yuko mstari wa mbele kueneza Injili. Princess Farida yuko wapi? Na mtazamaji, katika taarifa yetu kuu ni kwamba mhubiri mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi eneo la Majengo mjini Mombasa alipokuwa akiingia eneo la kanisa. Kisa hicho kimesababisha hofu miongoni mwa waumini. Idara ya usalama imesema inachunguza na kutaka wakazi kukichukulia kisa hicho kwa uhalifu kivyake, wala wasikijumuishe kuwa sawa na visa vingine vya ugaidi. John Juma anaripoti.
Kwa mjibu wa polisi, mhubiri huyo aliyetambuliwa kuwa katibu wa kanisa la Maximum Revival Ministry mjini Mombasa alipigwa risasi nje ya lango kuu la eneo la kanisa mwendo wa saa 5 asubuhi alipokuwa akienda kuomba ilivyo desturi ya siku yao ya ibada Jumapili. Maafisa wa polisi wanaolinda kanisa hilo walikuwa katika lango lililoko nyuma ya kanisa, na walipofyatua risasi, anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo alitoweka.
We are yet to ascertain the motive of this particular attack. Because the compound is guarded by our officers. They were on the other end when this incident occurred. And in fact, because the compound has got two gates, they were on the other side of the gate. And they fired back immediately, and the assailant escaped.
Ondieki ambaye ni afisa mchunguzi mkuu wa uhalifu mjini Mombasa amesema kuwa muuaji huyo alikuwa pekee kwenye pikipiki na yaonekana amekuwa akimwandama marehemu. Kisa hicho ni cha kwanza kukumba kanisa hilo linalotumia darasa la shule sawa na makanisa mengine.
These are makeshift, the temporary churches, because they are using the classrooms for the purpose of prayers, and they are next to each other. The two churches, together with the mosque, they are next to each other, and they have been cohabiting very, very well without any problem at all. And that is why I'm saying they should be treated as an isolated incident that will be ascertained at the end of our investigations.
Uchunguzi umeanza huku Ondieki akihimiza wakazi kukichukulia kisa hicho kuwa uhalifu kivyake, tofauti na visa vya ugaidi ambavyo vimeshuhudiwa Mombasa miezi kadhaa iliyopita.
As a county coming in from a very successful and peaceful time of Christmas and New Year, but we'd like to treat this as a criminal offense, not as anything to do with religious animosity or anything of that kind.
Kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita, viongozi kadhaa wa kidini, Kikristo na Kiislamu wameuawa na ilhali wengine wakitoweka katika hali ya kutatanisha. John Juma, KTN, Nairobi.
Kamati maalum ya watafiti sasa imekariri kuwa chembe-chembe 3 kati 56 zilipatikana na walakini hitilafu hii imetajwa kupatikana kwenye chembe-chembe zilizofikishwa katika maabara zikiwa wazi. Haya yanajiri baada ya kanisa Katoliki kuibua hisia kali kuhusiana na chanjo ya pepopunda inatolewa humu nchini, wakidai kuwa inapunguza nguvu za uzazi. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
We shall not waver in calling upon all Kenyans to avoid the tetanus vaccination campaign.
Kauli hii ilionekana kuibua mjadala kuhusu mpango wa serikali kutoa chanjo dhidi ya pepopunda maarufu tetanus. Maaskofu wa kanisa Katoliki wakiwataka Wakenya kususia chanjo hiyo.
Is there a tetanus crisis in Kenya?
Ni swala lililopeleka wawakilishi wa kanisa hilo kufika mbele ya kamati ya bunge ili kutafuta mwafaka. Na hii leo kamati maalum ilihusisha watafiti kutoka pande zote, ima kanisa la Katoliki na serikali, baada ya kupeleka chembe-chembe hizo katika maabara moja nchini na nyingine kule Ujerumani, walitoa ripoti ya chembe-chembe 59.
These three vials had been previously collected from the field by the KCCB during The said campaigns and submitted as open vials having previously been tested in other laboratories.
Hata hivyo, bado wanasema sio ripoti kamili.
Preliminary. We have dealt with identifying, does that product contain what it was being said to contain? But we still need to deal with the aspect of quantifying. If so, how much? And what the other lab will then also give us as their report. Are they concurring or are they differing?
One of our goals is to find out what managed to contaminate a small number of vials in the same batch, and the rest of the batch is not contaminated.
Baadhi ya mapendekezo ambayo kamati hiyo ilitoa ni kuwa makini zaidi kwa Wakenya na maafisa wa afya.
Really re-emphasize is that the committee has re-endorsed that immunization campaign in Kenya is safe. The tetanus campaign should continue, but any issue that we may find around ensuring that all regulatory mechanisms are in place are enhanced.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Serikali kupitia tume ya kuajiri walimu ya TSC imetoa ilani kwa walimu wanaoendelea na mgomo kote nchini, ikisema kuwa hapo kesho maafisa wake watafika katika shule mbalimbali kufanya uchunguzi kubaini iwapo kuna walimu ambao bado wamesusia kazi. Kwa upande wao, muungano wa walimu KUPPET umetoa onyo kali kwa wanasiasa na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kutoingilia masuala ya nyongeza ya mishahara ya walimu. Mohamed Mahmud na taarifa ifuatayo.
Mgomo wa walimu umezua hisia mbalimbali miongoni mwa wanasiasa na viongozi wa miungano ya walimu. Matamshi yake kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale ya masala ya elimu kufanyiwa ugatuzi umewaghadhabisha miungano ya walimu.
Even new and upcoming politicians are getting an opportunity to train on how to talk tough against teachers over this strike. We are just telling the politicians who are interested in talking about this strike, if they are not talking for it, let them just keep quiet.
Kufanya ugatuzi wa elimu sio suluhu kwa mishahara ambayo walimu inatakana wapate, ilhali ni ugatuzi wa migomo, ni ugatuzi wa migomo, sababu sasa migomo itaenda kwa county na itaenda kwa district na itaenda hata kwa division. Tunamwambia kwamba kama hana uwezo wa kusimama joto la jikoni, atoke jikoni.
Ingawa serikali imetoa onyo kwa walimu kurejea kazini ikisema kuwa mgomo huo si halali, mahakama ya viwanda imetoa hakikisho kwa walimu kuwa mgomo huo umefuata kanuni zilizowekwa.
Wanatumia nafasi kama hii kufanya mazoezi ya siasa kama yule minister wa education, kwamba yeye hajawahi kuwa mwanasiasa, kwa hivyo asikuje kufanya siasa na mgomo ya walimu.
Muungano wa KUPPET umesema kuwa mazungumzo ya walimu yanafaa kusimamiwa na mwajiri wao ambao ni tume ya kuajiri walimu ya TSC na wala si waziri Kaimenyi. Katibu wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa mgomo wa walimu utaendelea hadi pale mishahara ya walimu itakapoongezwa
Tunataka pesa pap.
na kuwataka walimu kususia kazi.
Wiki ya kwanza ilikuwa ni kama kufanya practice, na saa hizi hata koti zenyewe ziliweza kusema mgomo ni halali. Kwa hivyo mgomo kamili unaanza hapo kesho.
Nobody is interested in solving the problem of this salary dispute. Let them keep off. Keep off and ensure that there is total paralysis of learning in both private and public institutions in this country.
Pande husika za serikali ikiwemo tume ya kuajiri walimu ya TSC na miungano ya walimu ya KUPPET na KNUT wanatarajiwa kufika mahakamani siku ya Jumatano kuhusu mgomo huo wa walimu. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amejitakasa dhidi ya matamshi aliyoyatoa wakati wa mazishi ya mwanawe aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, Fidel Odinga, huko Kisumu. Joho alisema kuwa alinukuliwa vibaya na mitandao ya kijamii pale aliposema kuwa iwapo matokeo ya uchunguzi wa kifo cha Fidel hayatotolewa huenda Wakenya wengine zaidi wakawa hatarini. Joho alisema ni vyema kwa matokeo ya uchunguzi kutolewa hadharani kwa faida ya Wakenya wote wanaotaka kuhakikishiwa usalama wao Pia alikariri kuwa ni jukumu la serikali kuyahifadhi maisha ya kila Mkenya na wala hajayahusisha mauaji hayo na mkono wa serikali.
I said ikiwa hatutojua chanzo cha kifo cha Fidel, maisha ya wengine, nimesema maisha ya wengine yatakuwa hatarini. So that to be clear, wengine Kiswahili ni nini? Katika hali ya maisha ya kisasa ya uhalifu, ya magaidi na kadhalika, lau kama kifo kitakwenda kipitike na kusiwe na chanzo cha kueleweka ama cha kuelezana, then tuko katika hali ambaye mtu mbaya mwenye nia mbaya anaweza kuchukua advantage na akaumiza maisha ya watu wengi katika nchi yetu. And then to be more clear, when I said government ijisafishe, it means that the only body with capacity, it must be a government body. It must be a government body. So I'm not saying government did it. Let us be clear. I'm not pointing any fingers at anyone. All I'm saying is that we have to be reasonable as Kenyans by asking the right institutions to do their right or to fulfill the right mandate.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Kenya Halisi. Alivuma sana miaka ya 90 kwa kibao chake Chakacha, mwa chakacha nilisha, chakacha nivisha, sitawahi kuiacha chakacha. Na mzungumzia si mwingine ni Princess Farida. Tuko naye hapa studioni. Karibu katika studio zetu.
Asante dadangu.
Moja kwa moja wengi wataka kujua uko wapi, umepotelea wapi siku hizi?
Ndio.
Maana wanakukumbuka wengi zaidi ni maisha yako ya kunengua, miondoko ya chakacha na vibao vyako maarufu miaka hiyo ya awali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Uko wapi siku hizi?
Unajua kuna jambo moja nilipookoka Mungu akanizungumzia akasema, nataka uketi nikufundishe mimi ni nani.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Sio yule Mungu ambaye unasikia kwenye pasta ambaye anasema sijui nani Mungu.
Mhm.
Mjue, nitaka unijue mimi mwenyewe personally kwa sababu this is a journey na tutatembea na wewe.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hapo ndo nikapotelea.
Mhm. Naam.
Lazima nikae chini nimsikize Mungu ananiongoza njia ipi.
Mhm. Njia ipi? Na awali maisha yako ya unenguaji katika vilabu, kwa sababu umechapisha kitabu hapa, The New Me, My Journey from the Nightclub to the Pulpit.
Ehe. Ndio. Yes. Yes.
Maisha yako katika vilabu yalikuwaje?
Ndio. Mi wajua kama ni star nilikuwa star.
Naam. Mhm.
Kwa sababu karibu kila siku nilikuwa kwenye magazeti kwa mambo ambayo nilikuwa nafanya.
Naam. Aha.
Nilikuwa natembea kote na yani naimba klabu karibu zote Nairobi, unakumbuka Talanta, ehe.
Talanta ulikuwa nayo ya kuimba na kucheza. Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa naimba kote na kutembea pia na I went out of the country, many countries, nikiimba tu na kucheza.
Naam. Mhm. Naam. Aha.
Kwa hivyo ikanipa maarufu na pesa na nini, secular.
Ukiimba na kucheza mambo, nyimbo hizi tunaziita secular. Aha.
Ehe.
Naam.
Ndio.
Aha. Lakini aha.
Ni kama na kina The Mushrooms, Virunga nani, hao ndo walinikuza kimziki.
Naam. Kimuziki.
Ehe.
Pressure siku hizo ilikuwa vipi? Wengi walikuwa wanakutafuta wakikusema tunakupenda ama wanakufanya.
Fresh. Sana.
Hebu tuelezee maisha umaarufu ule yalikuathiri vipi?
Sana. Mi nakwambia umaarufu si kitu cha maana sana, kwa sababu maisha yako kwanza hayako private tena.
Naam. Naam. Mhm.
Pili, unakuwa na problem wanaume, kwa sababu the kind of dance that I used to do, wajua chakacha tena, ni nguo ya mauno.
Naam. Mhm. Aha.
Kwa hivyo kila mwanaume ataja atakwambia nataka kujua uko vipi kitandani.
Kabisa. Naam.
Unaona yale ndio mambo, yani unapata wanaume wanakuwa kama chizi kwa ajili yako.
Ah. Yakakuchosha yale sasa.
Yalinichosha.
Aha. Ulikuwa Muislamu hizo enzi hizo, alafu ukabadili dini na kuwa Mkristo.
Ndio, nilikuwa Muislamu. Ndio.
Je, familia yako, jamaa zako, walichukulia, marafiki zako walichukulia vipi hatua hiyo yako uliamua ya kubadilisha dini?
Kwanza haikuwa rahisi sana.
Mhm.
Haikuwa rahisi hata nyumbani, wazazi wangu, kila mtu hakufurahia.
Naam.
Na mimi mwenyewe ilikuwa ni kitu sikupangia.
Naam.
Kwa sababu mimi hata ukisoma kitabu changu niliokoka kwenye ndege.
Naam. Mhm.
I had an experience.
Mhm.
The Lord spoke to me kwenye ndege when I was coming back from Dubai.
Naam. Aha.
So nilipobadili ilikuwa yani chaos.
Mhm.
Nikawa hata hadi wa leo siwezi kwenda nyumbani.
Mhm. Naam.
Kwa sababu ya wokovu.
Bado wengine, bado wengine.
Watu wengine wanafeel wewe umetuangusha nini.
Naam. Mhm.
Ndugu zangu pia wakakasirika kwa sababu ilikuwa ndo tuko kwenye peak, nilikuwa nimenunua vyombo mpya, nikarekodi album mpya.
Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa nimekujaje nimeokoka katikati ya haya mambo yote?
Aha.
Yani success, kwa sababu sasa hiyo ndo tumetoka jani na tunaenda tena UK.
Si ndio hapo sasa ameshafika climax sasa. Naam.
Na mimi nakuja na wanasema naharibu.
Aha. Umeharibu. Naam. Hivi majuzi ulikuwa Marekani katika ziara ya kimuziki na vile vile kuuza kitabu chako.
Ndio. Ndio.
Je, kule Marekani watu wamekuchukulia vipi? Ulikwenda awali kama Princess Farida kitambo, wamene nguo mingine, mataifa ya kigeni?
Acha nikwambie.
Nchi zote nimetembea, lakini Amerika, Mungu aliniambia itakuwa very special.
Naam.
Na unajua kwa nini ilikuwa special?
Aha. Naam.
It was my first time kwenda Amerika. Na nilipigiwa simu na watu wa CBN 700 Club.
Aha. Mm. Naam.
Wakaniambia tunakuita Amerika uje ka one week.
Mhm.
Lakini nilipofika kule nikafanya interviews karibu 7, hata they've not aired them yet.
Naam. Mm. Mhm.
Lakini nika invitiwa tena, nika travel for 2 months.
Naam. Naam.
I've been in the US for 2 months.
So the response ilikuwa nzuri.
Ilikuwa nzuri, nimeenda 10 states within.
Umeolewa? Naam.
Nimeolewa na watoto wawili, nimeolewa na pastor.
Umeolewa. Ulikutana naye ulikutana na pasta wako hapa, alikukuta katika klabu ama sasa ile ushaokoka ama yeye ndio aliyekuokoa?
La, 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 la.
Mhm.
Mimi nilikutana naye kwenye kanisa.
Naam.
Alikuwa mentor wangu for 2 years.
Mhm.
Then tukapata kuna mapenzi, kuna kitu ambacho tunafeel, hatukujua kama ni mapenzi, tulikuwa tuna deny wote wawili, lakini mwisho ikawa he's the man ambaye amenioa.
Naam. Aha. Mhm.
He is wonderful.
Naam.
Father of my kid, wonderful babies, Shekinah and Hadassah.
Aha. Aha. Ukiangalia nyuma una majuto yoyote?
Sijajuta. Mwanzo ninasema afadhali ningezaliwa kama nimeokoka, kwa sababu nimepata utamu wa wokovu.
Mhm. Mm. Naam.
Ni kitu ambacho huwezi kueleza mtu, lakini ni unabadilika, unajua mwelekeo wako, unajua wewe ni nani katika maisha.
Naam.
Mungu alikuumba kwa ajili ya kitu gani?
Mhm.
Kwa ni kama kijiko tu, yani kijiko maana yake ni yeah.
Aha. Kukuteka. Mhm.
Then that's the reason you have to know why you are created.
Naam. Mhm.
And you cannot know until you give your life to the Lord ambaye alikuumba, Muumba mwenyewe.
Mhm.
He knows why he created you.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nifika katika hiyo place ambapo I know whose I am.
Mhm. Lakini ilikuwa rahisi kwako kujinasua katika maisha ya anasa? Maana najua maisha ya maarufu kama aliokuwa unaishi wewe enzi hizo.
Ndio.
Kila mtu ataka kuwa na Princess Farida, kila mtu wako tayari kuspend pesa zote wakupeleke pale unapotaka.
It's true. It's true. It's true. Nilipewa magari, nyumba, everything, money, a lot of money.
Eh? Eh. Eh. Ile kujinasua katika huo mtego wa anasa za dunia hadi maisha haya ni rahisi.
Ndio.
Wewe kuna wengine wamekwama, hawajui wajinasue vipi.
Wajua ukisema utajisaidia wewe mwenyewe, it's not easy.
Mm. Naam.
You need the Holy Spirit aje ndani yako akusaidie ku overcome temptations, kwa sababu utapata temptations.
Mhm. Naam. Mhm. Aha. Naam.
Na when you go through challenges unafikiria, niliacha pesa nyingi, I think I should go back.
Mm. Mhm.
Lakini Holy Spirit anakuambia no, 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 wait.
Mhm. Naam.
Time is coming.
Una baadhi na vibao kadhaa umetunga na kuimba, ni kama vipi?
Ndio. Nina album ya kwanza ambayo nilifanya None Like Jesus na vijana wengine.
Mhm. Naam.
Alafu sasa album yenyewe ambayo nimeimba mimi mwenyewe ni Kiumbe Kipya ambacho inaambatana na kitabu.
Mhm. Naam. Aha.
Alafu sasa the album ambayo ninatengeneza sasa hivi ni Bwana wa Mabwana ambayo inachakacha pia nyimbo nyingi za chakacha.
Naam. Aha. Kwa hiyo kwa ufupi kuna chakacha yako ya Yesu.
Yes, yes. Chakacha ya Yesu.
Haya, uwanja ni wako. Uwanja mtazamaji, basi Princess Farida hapa atakuonyesha chakacha yake ya Yesu na kibao chake kipya.
Hapa eh?
Naam. Naam. Haya, tuburudike basi sasa.
Haya, muziki uko wapi?
Kamera yako watakuchezea tu. Wewe anza tu moja kwa moja.
Ni face wapi? Huko.
Hapo jimoyo moyo uwanja wako.
Hallelujah. Maisha bila wewe, maisha siyawezi. Maisha bila wewe Yesu ni maisha siyawezi. Maisha bila wewe, maisha siyawezi. Maisha bila Yesu Farida ni maisha siyawezi. Ulinipenda ukanichagua, ingawa mimi mwenye dhambi, ukanitenga ukanifinyanga na kutumikia. Ulinipenda ukanichagua, ingawa mimi mwenye dhambi, ukanitenga ukanifinyanga ninakutumikia. Sasa mimi wako, maisha bila wewe, maisha siyawezi. Maisha bila wewe Yesu ni maisha siyawezi. Maisha bila wewe, maisha siyawezi. Maisha bila Yesu Farida ni maisha
Ni Kamchemenza nikiwa Nakuru na hii ni KTN.
Na karibu katika safu ya spoti. Mkoa wa Pwani ulikuwa nguzo muhimu katika kuchipuza vipaji vichanga vya soka nchini. Timu ya taifa ilikuwa ina baadhi ya vigogo kutoka Pwani, japo hiyo tu ipo katika daftari za kumbukumbu. Hali si hali tena, huku klabu ya ligi kuu Bandari hivi mwaka jana ikikodolea macho shoka la mchujo. Je, changamoto zimekuwa zipi?
Pwani ya Kenya inahisi kwamba imetengwa katika soka, huku viongozi wengi waliokuwepo wakijitakia makuu. Miaka ya awali mkoa wa Pwani ulishamiri sana katika ukuzaji wa wachezaji chipukizi, japo hali sivyo kwa sasa.
Wachezaji wengi tuko nao wenye talanta ya mpira, isipokuwa tu ni kwamba wamekosa sponsorship na exposure, ndio maana inaonekana imefifia, lakini Pwani ipo kimchezo.
Aidha, kulingana na washikadau wakufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars, kana kwamba hupewa amri kutilia maanani Nairobi na viungani mwake. Je, kocha wa timu ya taifa Bob Williamson atakwamua Kenya na hasa eneo hili kutokana na uonevu huu?
Kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wakichaguliwa katika timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, na kitu hicho kimeweza kubadilika na kimekuwa tofauti na nyakati za nyuma, kwa sababu wakati ule ulikuwa unapata timu ya taifa ya Kenya inakuwa na wachezaji kama karibu 8, 9, zile za miaka ya nyuma, miaka ya 60, miaka 70 mpaka 80.
Timu ya taifa ni kwamba haijamulika sana mkoa huu wa Pwani, na tatizo kubwa ni kwamba makoches wengi wa kitaifa ni kwamba huwa wanapewa wachezaji, wanaambiwa huyu ni lazima awe ground, huyu ni lazima acheze. So unakuta siasa imeingia katika timu ya taifa.
Wengi wanashikilia kwamba muda umewadia kuiga mfumo wa Mathare United, timu inayotilia maanani vipaji vinavyochipuka. Miaka ya awali mambo yalikuwa sawa, lakini huku muda ukiendelea kutupa kisogo, mambo yamezidi yakigeuka.
Kulingana na Kenya mzima tuseme hakuna youth centers, na hiyo ndio ilitusaidia watu kama sisi kutoka mayouth Mathare na nini tukapanda mpaka juu. Ukiangalia kwa saizi youth centers kidogo zimepungua, na hata kama zile ziko hazina mikakati muhimu zile mzuri za kuwezesha wachezaji wetu waendelee.
Maafisa wanaosimamia mpira wa Pwani kama wajabuni sera mwafaka za kuboresha viwango vya soka eneo hili.
Ziwe kama ni Bandari itafute youth camp ama iwe na kama academy hivi fulani.
Bila shaka shirikisho na washikadau wa soka hawana budi la kutilia maanani soka maeneo haya ya mashinani, ama sivyo hali itakuwa ni ile ya ngamia kushindwa na nunduye.
Na mtazamaji, hadi kufika hapo nakamilisha taarifa za KTN leo weekend. Kwa niaba ya wenzangu, vile vile mgeni wangu Princess Farida, asanteni sana kwa nasi, tunawatakia wiki njema hadi weekend ijayo. Basi mimi ni Mwanaisha Chidzuga, kwa heri.
This is KTN. Welcome home.